Mmoja kati ya wachambuzi wenye imani kubwa na matumaini makubwa ya Simba kufanya vizuri dhidi ya Ahly ni pamoja na Jemedari Said, mchambuzi wa soka kutokea pale EFM, yeye akiweka wazi hisia zake, akiweka wazi utabiri wake na akiweka wazi maono yake ya kwamba Simba Sports Club itamkanyaga vikali Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa na mechi ya marudiano ambayo itapigwa pale Cairo, Misri. Simba Sports Club itanyukwa kwa mabao machache na mabao mengi ambayo watakuwa wameyapata katika dimba la Benjamin Mkapa yatawasaidia kusonga mbele, yatawasaidia katika hatua inayofuata ya michuano hii ya klabu bingwa, kwa maana hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Na hapana shaka yeye ana imani na uwezo waliokuwa nao Simba Sports Club, ukilinganisha ni timu ambayo imekutana na Ahly si mara moja si mara mbili, wanafahamiana vizuri. Ni katika taratibu za mchezo wa mpira wa miguu, unapokutana na timu ambayo mara nyingi umekuwa ukicheza nayo, unafahamu pia namna gani uingie, namna gani ujiandae nayo vizuri ili kuweza kuwa bora zaidi. Na hana wasiwasi na yeye anaifahamu vizuri Simba Sports Club, kwanza katika mipango ambayo amekuwa akitengeneza. Na this time around tunavyozungumza, Simba Sports Club ipo pale visiwani Zanzibar kujifua ili kujiandaa na mchezo huo muhimu, mchezo hadhimu, mchezo namna yake na mchezo ambao of course inatarajiwa kuja kuwa ni moja kati ya michezo bora kabisa katika hatua hii ya robo finali. Hapana shaka Jemedari Said pia amerejelea kwa kuwasisitiza mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki wa soka Tanzania waipe support Simba Sports Club kuelekea mchezo huo, waipe support Simba Sports Club ndani ya uwanja wa ujaze uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuweza kuipa morali timu hiyo na kufanya vizuri dhidi ya miamba ya Afrika. Lakini pia ameonyesha kuiheshimu National Ahly Football Club ya pale nchini Misri, ya kwamba ni moja kati ya vilabu ambavyo ni vikubwa barani Afrika, ni klabu ambayo of course ina historia yake ya kipekee kabisa na ni giant wa Afrika. Tunapozungumzia the giant of Africa tunazungumzia Ahly Football Club. Lakini Jemedari Said pia akasisitiza kwa kuonyesha msimamo wake na mtazamo wake katika soka la Afrika ya kwamba kitu pekee ambacho kinaamua mechi basi ni matokeo ya nyumbani. Mara nyingi Ahly wamekuwa wabovu sana, wamekuwa ni si wazuri wanapocheza ugenini, lakini huwa wanaotegemea na wanaotumia vizuri sana uwanja wao wa nyumbani. Hivyo basi Simba Sports Club ikiwa makini na ikiangazia macho yao katika nyanja hiyo ya kuhakikisha wanapata matokeo mazuri, tena matokeo ya magoli mengi nyumbani, basi ipo possibility kubwa, upo uwezekano mkubwa wa Simba Sports Club kuweza kufanya vizuri pale Cairo nchini Misri, na ni katika mwendelezo tu wa ubora ambao wako nao. Simba Sports Club ni moja kati ya timu nzuri na uwezo wa kufanya vizuri na ina uwezo wa kuqualify katika hatua hii kwenda katika hatua inayofuata. Changamoto.